Mfumo huu ambao unaitwa Case Management Information System ni muhimu sana katika kipindi hiki ambacho mwelekeo wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kusisitiza juu ya kwenda kwenye digital government. Na hapa amesisitiza sana juu ya mifumo yetu tunayoijenga kusomana, kwa sababu imegawanyika. Tulipokuwa tuna upande wa mashtaka haupo katikati ukiwa umekamilika, na upande mwingine wa daraja tuna wanaopeleleza na kuchunguza kesi kwa maana ya polisi, TAKUKURU na vyombo vingine, lakini upande mwingine mahakama inasubiri, na mahakama nayo imefika mbali sana katika maendeleo haya ya kujenga mifumo ya kidijitali ikiwemo artificial intelligence. Mahakama wamefika mbali sana. Ilikuwa ni kama kazi bure, kwa sababu anayepeleka kesi za jinai mahakamani ni DPP. Kwa hiyo kukamilika kwa mfumo huu ni mafanikio makubwa, na kwa kweli tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu kwa maelekezo yake anayatoa mara zote, ambaye amepelekea kuleta pia uwekezaji wa rasilimali hata kufikia kukamilika kwa mfumo huu.
Lakini vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kuwapongeza Wizara Mama pamoja na ofisi kwa maana ya NPS kuona umuhimu wa kuwa na mifumo ambayo itawarahisishia utendaji wa kazi. Kwa kweli tulipotoka ni historia, sio rahisi sana kama alivyosema DPP. Leo anaweza kamonita akaona wilaya na mkoa kila mtumishi anachofanya, na ndicho kinachofanyika upande wa wizara yetu na kupitia kwa eGA kwamba tuna integrate mifumo ili tuweze kuwezesha nchi yetu kufikia kwenye malengo tarajiwa. Kwa hiyo mgeni rasmi ilikuwa ni kupongeza, lakini na kuwatakia sana kila laheri katika matumizi ya mfumo huu. Lengo letu ni kuona kwamba nchi yetu inabadilika kama alivyosema DG wa eGA kwamba mwisho wa siku tumsupport Mheshimiwa Rais kuelekea kwenye uchumi wa kidijitali.